Ndugu zangu, nimesema nizungumze na hao watoto kidogo na nimefurahi kuwaona. Niendelee kuwatia moyo, muendelee kufanya vizuri. Waogopeni wale wanaosema baada ya kuwa shule zimefunga mkienda majumbani, wanaokuita hello dada, mwambie ishia hapo hapo, koma. Mnanielewa? Anakuambia mwambie we, mie sio mbwa, koma. Hususani wale wanaowachukua kwenye bodaboda, wanaowachukua kwenye bajaji. Anaweza kakuita we kwa chipsi ukaenda, anakwambia njoo ule chipsi, mwambie babangu ananipa hela ya kutosha kula chipsi. Hata kama huna, si unajidai tu. Nia ni nini? Asikusogeze karibu, atakupotezea malengo yako. Wewe malengo yako ni kusoma yuleze kufaulu na hatimaye uende ukafike chuo kikuu. Uongo kweli? Ukifika huko chuo kikuu wewe tayari serikali itajua ni namna gani ya kukutumia. Lakini ukihangaika na hao watu wa bajaji, wa bodaboda, watakupotezea malengo yako, utaishia chini na utakuwa wewe tayari umemharibia hata baba yako mzazi, mama yako mzazi aliyekuwa anakusomesha, umemharibia malengo yake, utampa ugonjwa wa moyo. Hakuwa na pressure, anaugua pressure kwa sababu yako. Ikatokea ukapata ujauzito, tunaelezana uwazi siku hizi, ukapata ujauzito ungali uko shuleni, ni jambo baya. Unazaa wewe, kumbe mamako bado anazaa. Sasa hajulikani nani wa mtoto wa nani, maana ukiwa hapo nyumbani watu wakija kuwasalimia anakuta mama na mtoto, mtoto ana mtoto, auliza huyu ni mke mwenzie au vipi?
Hapo sasa
Hayo si matusi?
kabisa.
Kataeni biashara hiyo. Mmenielewa? Niwaombe wakina baba wale mlioko hapa, wako baadhi ya wanaume ni watu wabaya sana, baadhi yao. Wako baadhi ya wanaume ni watu wabaya sana. Sasa hivi kumeingia mtindo mbaya, hali ni mbaya, wanabaka watoto wa kike, wanajisi hata watoto wa kiume. Tutazamane ndugu zangu. Sasa hivi haya mambo yameingia mpaka yako vijijini ambako tulikuwa hatutegemei. Sasa hivi kumepamba moto. Mimi nasema uongo?
Ukweli.
Kila siku tunasikia habari ya ubakaji, tunasikia habari ya ulawiti. Tumeingiliwa na nini? Tumeingiliwa na mdudu gani? Tuwafichue wale wote wanaofanya vitendo hivi. Tuwafichue, tuwafikishe kwenye vyombo vya dola. Wanatuharibia watoto wetu, wanatuharibia vijana wetu ambao tuna malengo nao hawa. Tusiwape nafasi. Mtoto kama analawitiwa kila siku, mtoto huyu hatasoma. Lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga shule hizi, anataka watoto wasome. Mtoto analawitia, mtoto anabakwa kila leo, atakwenda shule? Hawezi. Wazazi wenzangu, angalau viongozi wa CCM mko hapa, tuzungumze. Tuwaambie wananchi wetu huko kwenye maeneo tunakokaa, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, hususan sisi wakina mama, maana wakina baba wengine saizi wameshakengeuka, wanakwenda kumbaka hata mtoto aliyemzaa.
Amekuwa mashetani.
Tumegeuka, tumekuwa mashetani. Tuwaambie watoe taarifa hizi kwenye vyombo vya dola ili chombo cha dola kiweze kuchukua hatua, wafikishwe mahakamani. Tusiache, usiseme nikimwambia oh, mume wangu kafanya jambo hili, nikisema inakuwa kuwaje, mume wangu atafungwa. Mwacha kafungwe. Wewe unaona hilo jambo analofanya ni zuri? Mwacha kafungwe. Tena sasa hivi na sisi UWT tumeinuka katika jambo hili. Naomba niwaambie, niwatangazie, naomba mkawaambie na wengine kwa kupitia vyombo hivi vya habari. Tumeinuka UWT, jambo hili tunalipiga vita sana. Na tumeandaa, tuna kitengo cha sheria kwa wanawake wote wale wanaotendewa vitendo vya namna hii. Maana zinakwenda kesi, zinaenda zinayumba, zinayumba, zinapotea potea tu. Tunasema mwanamke akifanywa jambo hili atuambie. Sisi tutamleta mwanasheria atawasimamia kuhakikisha kwamba huyo bwana anatiwa hatiani. Haiwezekani kaa tunaharibiwa watoto wetu. Tushirikiane, tumuunge mkono, tumsemee rais wetu.
Tumsemee kwa sababu anafanya kazi kubwa nchi nzima hii.
Sana.
Msione kwamba haya maendeleo mnayoyaona huku ni huku tu, hapana. Nchi nzima amepeleka fedha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumsemea rais wetu. Baada ya kuyasema, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.